Mtazamaji, kinachoendelea hivi sasa ni jambo gani? Kuna watu wanatoka nje, tuone kitu gani. Tutaendelea kukujuza kile kinachojiri. Mtazamaji, tutaendelea kukujuza. Watu wanatoka ukumbini, watu wanatoka ukumbini.
Kuuli RLK kura 7. Muga Emmanuel 18. Kaunda Paul 51. Bendera Ibrahim 58. Nkuba Switchbat 807. Na mshindi wetu wa nafasi, naomba utulivu, naomba utulivu, naomba utulivu, naomba utulivu, ninaomba utulivu. Mwabukusi Boniface 1270.
Mimi nimewaita hapa kwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuwaeleza dhahiri kwamba sikubaliani na matokeo hayo. Lakini jambo la pili, nimejipanga kupinga matokeo hayo yaliyotangazwa na kamati ya uchaguzi kwa sababu si matokeo yanayo reflect uchaguzi uliofanyika leo. Na hiyo ni kwa sababu kuu mbili. Kwanza, kuna uchakachuaji mkubwa sana ambao umefanyika kwa sababu kama mnavyojua, kamati ilikuwa ikijua idadi ya wapiga kura wakati ikiandaa karatasi za kura, lakini katika hali ya kushangaza na isiyo ya weledi, kamati iliishiwa karatasi za kupiga kura na kamati ikachukua jukumu la kwenda kuchapisha karatasi nyingine katikati ya zoezi la uchaguzi. Lakini sababu ya pili ni kwamba nyote mnajua kwamba tulipeleka mawakala wa kuhesabu kura na makubaliano yalikuwa dhahiri kwamba mawakala wote wasipewe kwa namna yoyote vifaa vya mawasiliano. Lakini katika hali ya kushangaza na ya kustaajabisha, matokeo ya uchaguzi yameanza kupostiwa mitandaoni katika akaunti mbalimbali za mtandao wa Twitter ambao sasa hivi maarufu unaitwa X, na katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo matokeo yameanza kutangazwa na watu kupongezana au kumpongeza mtu ambaye anasadikika kuwa ni mshindi kabla matokeo rasmi hayajatangazwa na kamati. Nyinyi wote ni mashahidi kwamba matokeo yametangazwa lisali moja au mawili kabla na mitandao, na mshindi ameanza kutangazwa au kupongezwa kwa maandiko mbalimbali kabla ya kamati ya uchaguzi kutoa matokeo.
Kwa sababu hizi na kwa sababu tunaamini kabisa kwamba mawakala na watu wote waliokuwa kwenye chumba cha kuhesabu kura hawakuwa na namna yoyote ya mawasiliano. Kwa hivyo tunaamini hizi ni hujuma za kamati ya uchaguzi, na ama kamati imeshirikiana na watu kuwapenyezea matokeo yasiyo rasmi na kutangazwa nje, na baadaye watu hawa wamefanya vurugu za kwenda kuishinikiza kamati kutangaza matokeo wanayotaka wao. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi naamini kamati imekosa weledi, imekosa msimamo na imehusika katika kuhujumu au kuunajisi mchakato mzima wa uchaguzi kwa kutangaza matokeo ambayo hayaakisi uhalisia wa wapiga kura na hayaakisi uhalisia wa ubora wa kampeni na ubora wa zoezi lilivyokwenda.
Sisi hatuna rais mtendaji, tuna GC ambao tunafanya kazi kwa mashauriano. Lakini mimi nilishasema jambo la kwanza ni section 4, yaani nakwenda kuirudisha TLS ifanye kazi yake ya kuwasemea Watanzania, ya kuishauri serikali, ya kulinda wanachama wake na ya kuhakikisha utawala wa sheria katika taifa letu. Hivyo ndio vipaumbele. Haya mengine tutayaangalia, lakini sio vipaumbele kwa sasa. Tunarudi kwanza kwenye msingi wa shughuli za TLS.
Sasa unawaambia nini Watanzania ambao pengine mpaka usiku wengi wamekuwa macho kufuatilia na wengine wengi kwa muda mrefu wamekuwa wakiulizia kulikoni Dodoma?
Ninachowaahidi ni kwamba TLS inarudi kwenye misimamo yake, inarudi kwenye msingi wake, inarudi kwenye dira yake. Si mimi pamoja na GC yangu tutawatumikia kwa unyenyekevu, na nitatoa opening statement ya kwangu ambayo itakuwa na maelekezo, na ninaamua na kwa makusudi nitaitoa kwa Kiswahili kwa sababu watu wengi waliokuwa wakipiga kelele na kuhimiza watu wanipigie kura ni watu wa kawaida sana. Ni kwa sababu waliamini kwamba ninaweza nikakisaidia chama hiki ili kikawa relevant na accountable kwa Watanzania.